Songea TV.
Ninaomba kuanzia sasa taratibu za kinidhamu zianze kuchukuliwa kwa wale wote waliosababisha hati yenye mashaka katika halmashauri ya manispaa ya Songea. Mwaka 2014 na 15 pia halmashauri hii ilipata hati yenye shaka, tukajirekebisha. 2015 na 18 tulipata hati inayoridhisha. 2016 na 17 tulipata hati inayoridhisha. 2017 na 18 tulipata hati inayoridhisha. Kwa nini 2018 na 19 tumepata hati yenye shaka? Hapa pana tatizo. Swala hili halikubaliki na halivumiliki. Ninaomba ndugu zangu, kila aliyehusika achukuliwe hatua bila kumwangalia yeye ni nani, ana hadhi gani, ana umaarufu gani, awe ni diwani, awe ni mtendaji, achukuliwe hatua stahiki. Kuanzia sasa tuanze kufanya utafiti ni nani amesababisha tumepata hati yenye shaka katika halmashauri hii kubwa na halmashauri ya mjini ambayo ina kila kitu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ametoa hoja na mapendekezo ambayo yanafikia idadi ya 54. Hoja na mapendekezo yaliyojibiwa na kufungwa ni 11. Hakikisheni taarifa za hesabu za mwisho za mwaka, yani annual financial statement, zinaandaliwa kwa kuzingatia matakwa ya viwango vya kihasibu vya kimataifa katika sekta ya umma. Hakikisheni mnadhibiti upotevu wa mapato katika halmashauri na vyanzo vya upotevu vidhibitiwe na kuchukua hatua stahiki.
Waheshimiwa madiwani, kupitia kamati ya fedha, taratibu za kijinai ziendelee kwa wale ambao walioiba hayo mapato, wapelekwe kwenye vyombo vya kisheria waadhibiwe. Lakini kwenye vitabu vyetu milioni 98 tuifute kupitia vikao vyenu madiwani, kwa sababu ile hela haitorudi kwenu, itaenda chanzo kikuu. Sasa nyinyi mmeripoti kama mapato yenu ya ndani, hamtokuja kuipata. Kwa hiyo vile vitabu vyenu havionyeshi ukweli, kwa sababu ile milioni 98 hamtokuja kuipata tena. Lakini taratibu za kijinai ziendelee ili wale wotenda hayo makosa waadhibiwe kulingana na sheria na nchi za nchi yetu.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa maelekezo hayo ambayo umeyatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa madiwani, maelekezo yakishatoka kama haya, maana yake ni kwenda kuwafanyia kazi. Tulikubaliana ushauri wa CAG kwamba ile milioni 98 tuifute, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili muda ujao isijitokeze tena.
Songea TV.